Huwa maybe sio wewe mwenyewe unajitakia ati ukuwe na mamas, unaona? Ni shida inakutakia.
Uko sure ni shida ama taste yako ni ya wamama? Gani ta wamama ndio watabu ama wasichana? Umei date msichana mdogo?
Eh, maybe nilikuwa primary.
So since useme tu upite age 18 ukasema tu wamama ndio the way to go.
Si eti mambo ya wamama. So, unajua pia hii Kenya hakuna kazi, mambo yamekuwa mangumu, unaelewa?
Hello, my good people. Welcome back to the Levin Show. Today is also another day, and if you haven't supported us by subscribing, please click the link and subscribe. Mtu support. And leo Kevin amenitafuta ndio tuweze kusikia the side of the story yake, mbona amefanyia wamama wawili wakubwa hivyo. Kevin, hebu explainia watu mbona unafanya hivyo.
Yeah. Jambo la kwanza before ni explain, napenda kushukuru sana kwa kusikia kilio changu, nimekuwa nikitafuta sana. Yeah, so asante sana. So mimi kufanya hiyo kitu kucheat watu wawili, kusema ukweli, ile wakati Helen amekuwa majuu, kuna wakati fulani aliweza kupungukiwa kidogo, na mimi ile kazi mimi nilikuwa nafanya tu kazi hapa na pale kibarua, so napata sina pesa hivyo sana. So nikaamua tu acha tu nifanye fanye 1 2 3 sasa ndo nikapatana na Vivian pale FB, tukaanza kuongea na yeye, nikaanza kumweleza shida zangu, akasema ni sawa, anaweza nisaidia. Yeah.
Na hii Facebook yenye unasema sasa huko ndio wamama wanapatikana, mbona usitafute msichana tu mdogo si unaweza nini msichana mdogo mwenye mtaanza nayo maisha ama muhustle pamoja? Mbona unataka tu watu already wamama tu wenye wame make it?
Unajua kusema ukweli, siku hizi hata unaangalia tu pia mwenyewe tu unapata tu unaogopa kwa sababu hawa wasichana wadogo maybe watakucheat, unaona? Na pia hata kitu ingine, let me tell you, kitu ya kwanza huwa maybe sio wewe mwenyewe unajitakia ati ukuwe na mamas, unaona? Ni shida inakutakia.
Uko sure ni shida ama taste yako ni ya wamama? Gani ta wamama ndio watabu ama wasichana? Umei date msichana mdogo?
Eh, maybe nilikuwa primary.
So since useme tu upite age 18 ukasema tu wamama ndio the way to go.
Si eti mambo ya wamama. So, unajua pia hii Kenya hakuna kazi, mambo yamekuwa mangumu, unaelewa? So haimaanishi ati napenda wamama sana, lakini tangu nianze kukaa nao bana, nadekezwa kedekede bana.
Ama ni banana, wanasema the sweeter the berry is concentrated. Na sasa na uogopi hao wamama wamekomaa kudekezwa, kwani hawakupigi? Unajua wamama saa zingine wanaweza, ama unajua jinsi unawa control.
Wacha nikwambie ukweli, katika hii relationship tuseme ni kama kwa mfano nilikuwa na msichana hapo ndio kunakuwa na vita mingi, unaona? Lakini mama yani unapata tu anakuchukua, yani anakuchukulia kama mtoto wake tu, unaona? So unapata hakuna vita mingi, hakuna kukeleleshwa hivyo sana. Tuseme tu maisha yanakuwa fiti. Wamama are better than
So ati wamama
Na ni kwa maoni yangu sijui kwa sababu mimi nimekuwa na wao na nimeona, so hiyo ni maoni yangu, sijui wengine wanasema aje.
Na wazazi wako wanajua wewe unapenda tu wamama?
Sema kweli hapo they don't know kwa sababu pia hata hawajui chenye hawajui, tuseme ni hawajui yule mtu maybe kwa nimemwambia kidogo ni sister yangu, nikamwambia asiambie familia pale nyumbani, but hajui.
Na sasa venye tuseme hao wamama wawili wote wameboeka na wewe, so utafanya nini? Utasurvive aje? Na wewe umewekwa, huna kazi yoyote.
Lakini nitajaribu kuijibu.
Eh.
Kusema kweli, maisha yatakuwa magumu kidogo, lakini nitajaribu venye nitaweza, kwa sababu but itakuwa ngumu. Nitajaribu maybe kuongea na wao, nione kama watanihurumia. Nitajaribu tu, I will try my best, lakini ngumu pia. Yeah, kwa sababu wote walikuwa wananipenda. So mimi hata ni maoni yangu tu. Mimi hata nikipewa nafasi tu naweza wachukua wote kwa sababu wote ni wazuri. Kitu kama hiyo tu.
Niliona wote wanakupigania, kila mtu anakutaka hapo, kila mtu ana invest kwako. Kwani ama ni kazi ndio safi?
Ah,
Eh.
niko handsome.
Ama kazi ndio safi?
Niko handsome.
Si kazi.
Kazi gani?
Unajua hao wamama waangaliangi saa zingine uhandsomeness ama nini, au bora unapiga kazi safi.
Hapo unamaanisha kazi gani su?
Kazi ile, mbona walikutafuta hiyo, mbona walikutafuta hiyo kazi?
Unajua kitu ya kwanza,
Eh.
vijana wadogo kitu ya kwanza kama mimi ni wazuri, unaona? Na pia okay, mimi walinitafuta kwa sababu waliona mimi niko humble, niko handsome, God fearing. Yeah.
God fearing na hizi mambo bana, uko na mtu anakaa mama yako na unasema God fearing.
Ah, si hivyo, unajua hata Biblia haijasema tu unafaa kuwa na mtu anakaa aje, ako aje, unaona? Eh, so chenye Biblia inasema, hata ukiangalia kwa Biblia, kitu ya kwanza Mungu alisema katika kitabu ya Genesis ni tujaze dunia, lakini hakusema jaza na mtu anakaa aje ama na msichana ama mama, unaona? Yeah.
So una expect hadi watoto na wao ama ilikuwa tu ya kuwekwa tu ya kujibamba tu?
Okay, me on my side, kama Helen alikuwa ameniambia akitoka huko majuu, tulikuwa tumeongea na simu lakini alifanya kunisurprise tu akikuja. Tuliongea before, tulikuwa tumeongea na simu, akaniambia anataka maybe tufanye harusi, tuishi pamoja, tupate watoto. Yeah, tuishi kama familia. Na pia hata Vivian pia alikuwa ameniambia hivyo. Yeah, lakini naona venye mambo yamekuwa, bro.
Na mabeshte zako vijana age bracket yako wanajua hizi mambo ama au wanakuadvise aje?
Najua itakuwa funny nikikwambia, lakini unapata maybe nikitembea tu na maybe na Vivian, tukienda kama supermarket, wanaona kama ni mamangu tu, so they huwa wafuatilii sana. Yeah, they see like mamangu hivi, so huwa wafuatilii sana.
Eh, na si uko .com.
Unajua siku hizi hata nini ukitembea na mtu maybe pia anakaa mamangu lakini ni mama yani mtu wangu. So unapata like, but huwa tu ninakuwa kwa nyumba sana sana. Huwa tunatulia kwa nyumba sababu unajua pia hata pesa tunatumiwa. Saa zingine Vivian kwa biashara zingine zake. So ikwangi hivyo sana, ikwangi open sana hivyo.
Na sasa tuseme time Helen anakucall, anakuvideo call ama time Vivian anakupigia na uko na huu mwingine, wao unafanya aje?
Yeah. Hapo mimi tuseme kama Helen amenicall na Vivian ako kwa nyumba, sasa inabidi alafu unajua tu mostly hawa watu wako majuu huwa wanapiga usiku. So mimi naweka flight mode, alafu na kesho asubuhi namwambia nililala mapema, simu ilikuwa na moto, nini, simu imeharibika, saa zingine ananitumia pesa, saa zingine namwambia tu ni simu tu niliachanisha hapo hivi, unaona? Yeah.
Na hii kunitafuta, is it kurudi kuwekwa kwa nyumba ndio unataka ama umeona your source of income inataka kupotea?
We, si hivyo bro, lakini mimi kitu kwanza mimi nimekutia mambo kadhaa kadhaa. Ya kwanza, mimi nataka tu ujaribu tu, unisaidie tu, ujaribu tu tukuje pamoja na wote. Unajua msemo nena inasemanga atakaye yote ukosa yote, lakini mimi nataka tu nipate tu yote. Sasa kukosa yote, nataka tu nipate tu yote tu.
Yaani unawataka wote.
Sasa nitafanya aje? Kwa sababu wote ni wazuri na siwezi achana na huyo nikiachana na pia wote wananipenda, unaona?
Na Vivian, mbona ulidanganya Vivian ukasema Unalipa rent ama hiyo ni jinsi ya kupata pesa mingi?
Unajua zamani lazima tu ukuwe na lugha tu, hufai kuambiana tu ukweli. Ya lazima tu pia mwambie no, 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 hapa ni kwako nini, yani ni kumdanganya tu ndio maybe pia kusupport tu, unaona? Yeah.
Eh, hii mambo yako ni magumu.
Alafu jambo ingine pia sijakwambia yenye nimekuita.
Eh.
Unajua pia after nimeachana na hawa watu kwa hizo siku tangu tu ile drama ilikuwanga pale, maisha yamekuwa mangumu.
Eh.
Upate si venye nilikuwanga hapo nyuma, unaelewa? Hapo nyuma nilikuwanga tu yani chakula inajileta mezani tu. Siku hizi inabidi tu nijitume niende mjengo.
Kwani wewe pesa unatumiwa hakuna hata nye umeai save ama nini? Hiyo tu ni pombe ile time tukiingia kwa nyumba bana, pombe kila mahali. Na unakunywa tu Madon Julio bana, pombe za over 10,000.
Bro, sikuwa kusema kweli sikuwa na save.
Eh.
Mimi tu ni unajua hata ingekuwa ni wewe unge save kwa sababu unaona hii pesa hapo unapata hii save unapata ingine. So unapata unajua huwezi kosa tu, unaona. So mimi nikitumua pale hivi na buy pombe zingine napea marafiki wangu, naambia ama tunaenda sherehe, naambia nyinyi leweni nitalipa. Kila mtu apewe pewe nitalipa. Sasa ikakuwa hivyo, sikuwa na saving yoyote. So maisha imekuwa haijakuwa fiti hivi kama hapo nyuma.
I mean you are bad with money.
Si hivyo.
Eh. Maybe baraka ndio hauna.
Si hivyo.
Juu watu wengi
Baraka niko nayo, useme sina baraka, kama singekuwa na baraka hizo pesa singekuwa nazipata, unaona?
eh.
Lakini unajua lazima kuwa na changamoto kidogo kidogo tu. Mimi baraka ya pesa niko nayo. Ndio unaona pia wamama wananitaka, unaona? Sababu mimi niko handsome, niko na nguvu, kila kitu niko fiti.
Ah, wamama wanakutaka ni I think tu ni kazi. Kazi tu ndio wanataka. Unajua wamama wakubwa wanatafutanga tu juu mabwana zao maybe hawawezi provide vizuri. That's why wanatafuta vijana wadogo. Vijana wadogo wawape kazi safi.
Sasa unajua pia hata wenye nasikianga vijana ndio viongozi wa kesho. So it means vijana wako na nguvu ya kila kitu. So hapo siwezi kuambia sana lakini nguvu ya kazi niseme kazi iko fiti. Sijaisikia complain mimi.
So from now in any case watakataa kukusikia. Wakikataa kukusikia, utafanya nini?
We, mi hata sijui. Hapo, we, hiyo swali umeniuliza ikaniguza sana, nikasikia moyo umeniguza, moyo umeumia kidogo. We maisha mambo yatabadilika sana but I pray, hata imekuwa kwa maombi pia, nimeokoka kidogo tu. Imekuwa tu. So hata unapata kitu ya kwanza, Ellen alikuwa ameniambia atanipeleka college na sijaenda, nafaa niende nisomee mama, yani kuna course nataka kwenda kusomea mass media. So unapata mambo hapo masomo yangu itaenda chini kabisa, unaona? Juu alikuwa ameniambia atanipeleka college. So hapo mimi nitaona nitaumia sana. Mimi on my side nitaumia sana. So naomba tu Mungu mambo yakuwe sawa.
Unajua hiyo ni kitu ya kujitakia. Mtu anataka kukupeleka college then unamfanyia hivyo. Kwanza ilikuwa surprise. Instead sisi ndo tulikuwa surprised.
Lakini yes, ilikuwa surprise, lakini hata pia bros ungeangalia pia wewe maybe ile saa tulikuwa tunapigana hapo pia wewe ungejaribu kuwa side yangu tu. Lakini tutajaribu tuone venye mambo yatakuwa. I hope kila kitu itakuwa sawa. Yeah, nimesikia hapo nyuma umesema ati tunakumbuka Mungu wakati niko na shida. Pia hata Mungu mwenyewe amesema tumkumbuke wakati tuko na shida. So mimi nimemkumbuka mimi.
Ah, wanasemanga unafaa uombe kila siku, time uko na shida, time hauna shida. Si ati kukiwa na shida ndio unakumbuka Mungu.
Ilibidi tu nimkumbuke kwa sababu mimi sasa bro nitasoma aje ama utanipeleka shule? Nitasoma aje bro? Nitaenda aje college? Na ni mimi nategemewa walai. Nitafanya aje? Sasa hiyo ni ile kitu inaniumiza sana, yaani inanikwaza sana, hata inanikatiza matumaini kwanza hiyo.
Na sasa venye ulifukuzwa kwa nyumba, umekuwa Wapi ukistay wapi?
Nimekuwa nikilala kwa muro fulani wangu, ndio amekuwa akiniweka, lakini ameniambia Monday nitafute mahali pengine pa kuenda. Yeah.
Unajua maisha venye maisha ya Nairobi ni ngumu.
Eh, ni ngumu sana. Mambo yamebadilika.
Oh. So inamini umeniita hapa ndio uombe msamaha ama?
Yeah, nimeita hapa nijaribu kuongea na wao, nione kama watanisikia, niombe msamaha, wanisikilize. Yeah, kitu kama hiyo bro.
Ni sawa, tutajaribu kuongea na wao tuone.
Jaribu tu, jaribu bro, jaribu. Utakuwa umenisaidia sana. Utakuwa umenisaidia sana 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 sana.
But kitu umewafanyia, wacha tuone kama watakuwa na kama watakusamea ama tutajua.
Wewe tukaenda kuongea tu na wao, wewe jaribu tu kuwa side yangu. Wewe jaribu tu kunisaidia, maybe for form ikivana, naweza kuchotea tu.
Form 10.
Yaani wakikubali tu, wakinikubalia, maybe nikipata tu do maybe baadaye naweza kuchotea ka kitu tu bro.
Ah.
Please.
Saa unajua mi siwezi kuwa side yako juu kazi nafanyanga nataka kila mtu apate haki yake. We ndio umekosea, so tutaenda tu tuongee na wao, lakini I cannot be on your side. Mi nataka kazi inakuwa safi, na pia siwezi accept pesa ya kudhulumu mtu. Hiyo siwezi kubali. Hiyo ni kama kunionga. Mimi si polisi wenye wanaongwa.